Wanaume leo natamani mnijibu swali hili kwamba huaga kuna vitu gani vinaendelea kwenye vichwa vyenu to a point mtu anafikia kufanya maamuzi ya namna hii. Unaungana na wanaume wenzako 11, mnakuwa 12, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, mnaenda kumwingilia mtoto kijana wa miaka 13. Huyu ni Muhammad kutoka Morocco, kijana wa miaka 13 aliyeingiliwa na vijana 12 at one time. Hapa mnavyomuona yupo hospitali ambapo hawezi kutembea vizuri na alikuwa pia hawezi kuzungumza vizuri kwa sababu ya mambo yaliyomkuta. Muhammad ni kijana ambaye ni yatima, hana baba, baba yake alishafariki. Anaishi na mama yake ambaye mama yake pia ni mlemavu ambaye hajiwezi. Kwa hivyo Muhammad inabidi afanye kazi, auze vibegi, auze sijui, asaidie kupaki magari ili aweze kupata pesa ya kumsaidia mama yake. Sawa. Kwa hiyo hivi juzi kati Morocco kulikuwa kuna festival. Hiyo festival ilikuwa ina attract watu wengi na sio festival ya siku moja. Unajua festival zinakuwaga na inaweza ikaenda hadi wiki. Kwa hiyo Muhammad akaona this is the great chance ya mimi kwenda kwenye hii festival. Kwanza niende nikatafute pesa kwa kuuza bidhaa zangu, lakini pili niende na mimi nikaenjoy, niweze kuexperience hiyo event ambayo actually it's big. According to magazeti ambayo nimeyasoma, Muhammad badala ya kuchukua hatua kama vijana wengine kutoka nchini Morocco wanazozichukua, wanakimbia nchini humo, wanakimbilia Ufaransa, wanakimbilia nchi zingine kwa kuzamia kwenda kutafuta pesa, lakini yeye Muhammad aliamua kwenda kwenye hiyo event na kutafuta ili apate pesa leo, asianze kuhangaika kukimbia nchini kwake, aende akatafute maisha mazuri nchini kwingine wakati anamhudumia mama yake. Nadhani Muhammad alivyokuwa kule kwenye hiyo festival alikuwa drugged, alipewa kama nadhani kama ni madawa au labda ni alcohol, I don't know, haikuwa specified. Na baada ya kupewa hiyo akawa hajielewi, akawa unconscious. Kwa hiyo wale wanaume took turns 12 wakamuingilia, wakamwacha hapo. Sasa according to the witness, according to mtu ambaye ni shahidi ambaye alimuona Muhammad, anasema kwamba Muhammad alikuwa anajaribu kurudi nyumbani kwao kwenye mji wao, kwa sababu alikuwa ameenda kwenye mji mwingine, ndio hiyo festival ilikuwepo. Kwa hiyo wakati anataka kurudi kwenye mji wao, alikuwa anatembea kwa shida. Alikuwa kwenye condition ambayo mpaka yule shahidi akawa anasema this is too much, inabidi apelekwe hospitali. Kwa hiyo alipopelekwa hospitali wakamfanyia uchunguzi, wakagundua kweli huyu kijana ameingiliwa kinyume na maumbile, kwa maana pia amebakwa. Kwa hivyo ahamishiwe kwenye hospitali nyingine. Akahamishiwa kwenye hospitali nyingine mpaka at the end bado alikuwa hawezi kuzungumza na alikuwa hawezi kutembea, na sasa hivi anapatiwa msaada wa kisaikolojia kwa sababu guys, wanaume, I'm back at you. I'm back to you, it's true. Hivi kitu gani ambacho huwa kinaendelea? Kwa sababu hizi kesi nao zimekuwa nyingi. Hata kwenye taarifa za vyombo vya habari huko nchini Morocco wakiwa wanaripoti hii issue nzima ya Muhammad, wana relate pia changamoto ya watoto wa kiume wadogo kuingiliwa kinyume na maumbile. What is wrong? Tuambieni. Hebu be honest. What is wrong? Yaani unaweza ukawa umekaa unawaza, mmekaa watu 12 mkakubaliana, coming into conclusion, sawa sawa, fresh fresh, tunafanya. Mimi nimeona juzi, I mean leo kuna mtu amenitumia one of the messages, ameniambia kwamba Louisiana, one of the states in Marekani, wanajaribu, wamepitisha sheria kwamba mtu yoyote atakayemuingilia, mwanaume yoyote atakayemuingilia mtoto kinyume na I mean kumbaka, kumuingilia kinyume na maumbile mtoto, unaenda, moja ya hukumu zako ni unaenda kutolewa hizo balls. Hizo balls ambazo mnazo zinaenda kutolewa, mnafanyiwa surgery, zinatolewa. Nadhani hiyo ikiwa implemented nchi zote duniani, maybe sijui wanaume watapata shame, watapata uoga. Yani kama kuwa kuna what sheria in place, yani mtu ukikutana na haya makosa ya staili hii, usipewe kifungo sijui cha maisha, usipewe sijui kifungo sijui cha miaka 50 sijui nini nini, wala hata usipewe kifungo cha usipewe hukumu ya kifo. Mimi from what I think, from my perspective, this is my opinion, Nadhani huyo mtu ambaye anakutana na haya makosa inabidi awe tortured, asikie yale maumivu, asikie humiliation aliyoipitia yule mtu mwingine, kwa sababu yule mtu mmemvua utu wake, hamwezi mkarudisha back, yani hamwezi mkarewind akarudi kuwa a normal person. No, yani ameshaharibiwa kisaikolojia, and this is really bad. Na ndio kitu ambacho I've been preaching so much hiki kipindi tangu sijui huu mwezi umeanza, especially kwa Tanzania, hiki kitu nacho kinakuwa. Guys, men, chukueni muda kwenye vikao vyenu vya mwaka, hebu keep yourselves in check. Mkikaa kwenye vikao washikaji kwa washikaji, hebu semaneni kidogo. Nadhani mkisemana nyinyi kwa nyinyi, it can make it better. Oh, until next time, bye.